Ni kumjua Yesu aliyo hai. Mjueni Yesu kwa undani, mwaminini Yesu kwa undani, mtumikieni Yesu, mwende mbinguni.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Jamani, anaongea na watu sasa hivi.
Ndio.
Kuna mtu ananielewa jioni ya leo?
Ndio.
Najua na mwingine uko nyumbani unasikiliza. Katika jina la Yesu, Mungu akupe Yesu, akupe Yesu katika jina la Yesu,
Amen.
Amen.
Amina.
akupe Yesu moyoni mwako katika jina la Yesu.
Amen.
Nina ushuhuda mmoja nataka nikupatie. Yuko mama mmoja alikuwa anamwabudu mme kuliko Mungu, alikuwa anamtegemea mme kwa 100%. Siku moja yule mama akakutana na mhubiri kama anavyohubiri leo. Kuna mwingine anasikiliza kwa nyumbani, unapenda kumwabudu Yesu, unataka kumtumikia Bwana, unafungwa na mambo fulani. Yule mama mume wake alikuwa tajiri, alikuwa na fedha, alikuwa na mali nyingi. Mama alichukua jukumu la kumwabudu Mungu kuliko, alikumwabudu mume kuliko Mungu. Siku moja akasikia injili inahubiriwa. Aliposikia injili inahubiriwa, akasema nataka nikamuage mume wangu. Mhubiri, nimesikia injili yako na nimeielewa na nimeridhika nayo, nimeamua kuokoka, lakini ngoja nikamuage mume wangu kwanza, nitakuja niokoke kesho. Akaenda kumwaga mwanaume, hajui mwanaume ana maisha ya mtu mwingine. Alipoenda kumwaga mwanaume, amefika nyumbani, akapita sokoni, kanua sato mzuri kubwa kabisa, akaenda nayo nyumbani akampika. Jioni ilipofika, baba wa watu, Mungu mtu Farao akarudi. Aliporudi akafika nyumbani, amekaa, mama watu akaandaa chakula kizuri, akaweka mezani, akaweka watoto akawapa chakula, akaenda wakale na mwanaume amuage akaokoke. Shetani akuchekelei, shetani apendi muache. Ndio maana kuna watu wanalewa, wanatamani kuacha ulevi na wanaweza kwenda kanisani, wanarudi wanalewa, wanaweza kwenda ibadani, wakarudi wanalewa, anaacha uzinzi, kesho anarudi nazini. Shetani akuachii kirahisi. Unahitaji maamuzi magumu kuacha hiyo biashara. Maamuzi magumu sio vitu vyepesi, yanahitaji maamuzi magumu.
Magumu.
Mungu asifiwe, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi naongea na mtu mmoja anayeelewa, mtu mmoja anataka kumtumikia Mungu. Nataka umtumikie Mungu, umwabudu Mungu. Siku akikufunga kwenye ile sanda, wakakuweka kwenye jeneza, utakuwa wewe na Mungu peke yako. Na watu wengi wanashindwa kuelewa, theology imejificha sana. Nataka niwaambie, kuna mtu kama unanielewa, theology imejificha sana. Mtoto anapozaliwa siku ya kwanza, ili aitwe jina, abarikiwe, anabarikiwa na mtumishi wa Mungu. Ndoa inafungwa hatua ya mwisho, anayekuapisha ni mtumishi wa Mungu. Hatua ya mwisho kwenye kaburi, anayeweka mchanga wa mwisho na kuruhusu watu wengine ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukiona akili yako inajifunga kwenye mambo ya ibada, wewe ni marehemu uko kaburini,
Amen.
shakufa, unahitaji kufufuliwa. Yaani ukiona mtu hataki ibada, hataki kumwabudu Mungu, nyumbani kwake hataki maombi, hataki kusali, nataka niwaambie unaosikiliza habari hii, ukiacha kuomba wewe hauko tofauti na mtu aliyo mochwari. Aliyoko mochwari huwa hajikuni, atikisiki, hawezi kuongea, hawezi kunywa uji, hawezi kufanya chochote. Yule ni marehemu, amekufa. Kwa hiyo mtu aliyoacha kuabudu, mtu aliyoacha ibada, mtu aliyoacha maombi ni marehemu, wakati huo amekufa. Kwa hiyo ukiona mtu anakuzuia acha maombi, anakupeleka mochwari. Hebu sema maneno, sema ukiona mtu anakuzuia maombi, anakupeleka mochwari.
Ukiona mtu anakuzuia maombi, anakupeleka mochwari.
Anakupeleka mochwari.
Sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa
Nakataa katika jina
Sema
katika jina la Yesu.
la
nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika
Nakataa kwenda mochwari.
Nakataa kwenda
Nakataa kwenda
Kule mochwari siendi.
mochwari. Kule mochwari siendi.
Nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Na mimi Victor nimekataa, sitaenda mochwari kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama alipofika kwenye chakula, baba anakuta anakula, karibu mme wangu, akamkaribisha kwa maneno mazuri, karibu mme wangu.